Kutokana na maisha, unajua hatuna ajira bwana, inabidi ujiajiri. Ndio kama hivyo, mama yangu kanipa msingi, si unajua maisha magumu, na sasa hivi nimetoka kuoa jana ili uje, si unajua tena inabidi uhangaika na maisha na alafu kutazama na familia. Mke wa kwanza alinitenga, ndio maana nikaimba nyimbo yangu ya dagaa dagaa la Mwanza kulisifia na kumsaidia mama yangu. Ndio kama hivyo, mama yangu ndio kanipa msingi wa dagaa, kaambia mwanangu kahangaika kwenye jua kama hivyo. Kwa hiyo ndio
Sasa sikiliza. Hili daraja wewe unalionaje? Huoni kama ni hatari wewe kupita sehemu kama hii?
Tunaliona kama kawaida, ndio hivyo, inabidi Magufuli aje atusaidie na sisi tupate kufanya biashara yani.
Okay.
Daraja ni bovu, mazingira machafu, ndio kama hivyo yani, unaona. Unaona mitaro hii hapa isafishiwi, natakiwa rais mwenyewe aje asimamie kazi hiyo.
Sasa brother, unasema maisha magumu. Sasa mbona umeoa tena jana?
Nimeoa kutokana na mama yangu ndo kanisimamia kipato, kutokana na kipato cha mama yangu kanisimamia yani.
Mama ndo kakupa hela uoe.
Nioe. Baba yangu alishakufa ni siku nyingi yani.
Umeoa mwanamke wapi?
Wa Tanga, Bibi Nuru anaitwa.
Bibi Nuru. Sehemu gani umeolewa?
Nimeolewa Msufini hapo.
Hivi unajua ile kauli ya wanaume wa daa? Ile wewe inakuhusu au?
Ile kauli ya wanaume da. Hiyo kauli ya wanaume da mimi naisikia tu. Lakini mimi sipo hivyo, nimebezi sana kwenye kidini yangu ya Kiislamu. Sifuatilie kauli ya mwanaume da. Mradi wewe umchukue mwanamke wako, umtunze, muweke sawa.
Sasa brother, wewe mahali si hujatoa?
Muende maisha. Mahali nimeshamaliza kila kitu yani.
Si mama kakupa hela?
Mahali nimelipa mwenyewe. Mama kanishughulikia kuhusu harusi nini kila kitu katoa yeye.
Kwa hiyo harusi yako mama ndo
Kanisimamia kila kitu.
kwa hiyo ile kauli inakuhusu.
Hiyo kauli ya kusema eti mahali sijatoa, hiyo mahali nimekamua mwenyewe kwenye msingi wangu wa dagaa wenyewe.
Sasa ngoja, mama kasimamia wapi?
Mama yeye kasimamia kwenye masuala ya nani ya hela ya sherehe kama kwenye vyakula nini ndio kanisimamia. Kaniambia mwanangu nenda kahangaike juani tafuta mahali na barua ya uchumba maliza. Mimi nitakusimamia kwenye mambo ya nani harusi kusimamia.
Mahali barua kakuandikia nani?
Barua kaniandikia mshenga wangu anaitwa nani Rajabu.
Rajabu. Kwa hiyo hata barua hujaandika.
Sijaandika mimi, kaandika mshenga, ni shehe wangu yani.
Ni share.
Mimi nimedumbukiza hela kila kitu, nilivyofuata sheria kila kitu nikamaliza.
Binuru umekutana naye wapi?
Huyo Bi Nuru mwenyewe kapenda, kanipenda kwa zaidi na tumeanza siku nyingi toka kabla ya mke wangu wa kwanza. Yeye kaniona mwanamume wake anapata tabu, ngoja nimkubali, na tukakubaliana kaziliziana. Akaniambia bwana lete posa nyumbani kwetu na uje nioe, na kweli mimi nikatimiza kila kitu kwa baba.
Kwa hiyo Binuru kakuonea huruma yani.
Kanionea huruma ninavyopigwa na jua nini, nahangaika kwa shida na nani nyimbo zangu nazoziimba.
Piga hiyo nyimbo kwanza, piga hiyo nyimbo, piga hiyo nyimbo.
Ya kwanza ndio hiyo nilikuwa namsifia mama yangu.
Ipige hiyo, mimi sijaisikia.
Hiyo nasema we haya sawa.
Kuna buku yako hapa, kuna buku yako hapa.
Mimi naimba hiyo we daga dagawi we lime kangulu we shilingi 1000 lu we kitungu na nyanya lu we mboga mchana yu we namshukuru we mama yangu we kunegea msingi we kina mama nyie we msiwadharau kwa wazazi nyie we nashukuru mie we mama yangu we namsifu sana we Mungu amlinde huyu we ampe baraka huyu we Mwenyezi Mungu we mwenzenu nimepata tabu hiyo we mama yangu huyo we kaniokoa we kene mapenzi mazuri we kanipa msingi huo we wakufanya dagau we daga dagailu we lime kangulu we shilingi 1000 lu we kitungu na nyanya lu we mboga mchana yu we mama yangu we.
Okay, sawa. Umeoa jana. Kwa nini haupo hata kwenye honeymoon hivi unakula bata na mke wako?
Da, nilimwambia mke wangu bwana nisamee kwa mambo ya ni tutaonana jioni, kwa sababu nini sasa hivi maisha ni magumu, lazima tuhangaike ili nikutafutie hela na wewe ufungue biashara mke wangu, au sio? Maisha sasa hivi ni kutafuta. So, mimi nakaa Kinondoni B mtaa Kanazi pale.
Mnakaa wapi?
Ukiingia kuna mitumba, kuna ukiuliza kuna Bosco tu, jina langu nilikuwa natumia Bosco. Mama yangu anaitwa Veronica Chilimbo, ndio kama hivyo. Kuna dada yangu anaitwa Beatrice Ndiu. Namsalimia na mdogo wangu anaitwa Osimundi Ndiu.
Subiri baba, mambo ya salamu baadaye. Unakaa kwenu au?
Mimi nimekaa karibu na nyumbani kwetu, lakini nimepanga mwenyewe.
Umepanga chumba shilingi ngapi?
Chumba shilingi 30,000.
30,000.
Eh.
Kwa mtaji huu wa dagaa ambao amekupa mamako, kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku mimi nakuwa napiga 45,000 au siku nyingine napiga 75 kama zikiisha zote ndio nikifunga paketi hizi 75 ndio kipato changu cha mwisho.
75. Na mtaji ambao mama alikupatia, alikupa mtaji wa shilingi ngapi?
Yeye alininunulia ndoo mbili kama 250,000.
250,000. Na mpaka sasa hivi yani ukiangalia biashara hii inaendaje kwenye maisha yako?
Sasa hivi inaenda vizuri kutokana ni mama hela yake nishamrudishia, na hivyo kwa sasa hivi na msingi wangu mwenyewe yani ndio utakuja kunisave mimi na mke wangu na mpango wa kumfungulia maisha mazuri mke wangu.
Una mpango wa kumfungulia nini?
Nampa yeye kama tafuta frame apike hata mama ntilie ajishughulishe yani.
Okay.
Asikae nyumbani kama mama nyumbani yani.
Neno moja kwa mke wako ambaye alikukimbia.
Mke wangu ni mbali sana, stori yangu ni ndefu sana yani, kwa sababu alivyojifungua nani hospitali akaja akamtupa mtoto mlangoni na kaondoka. Yeye yupo Dodoma sasa hivi, kashaolewa na mtu mwingine. Sasa nikanyosha mikono juu nikamwachia Mwenyezi Mungu amsamehe aliyotenda, na mimi mwenyewe nikaamua kusilimu, nikawa najiitwa jina Abubakari.
Baba.
Na mimi mambo yote nampekea Mwenyezi Mungu na biashara yangu na mama yangu na msifu. Asifiwe kwa Mwenyezi Mungu, ndio kama hivyo. Mamangu ni Mkristo, babangu Muislamu.
Kwa nini umesilimu sasa?
Nimesilimu kutokana na matendo ya yule mwanamke aliyonitendea mara kwanza. Ndio maana nikaamua kwenda kanisa dini ya Kiislamu.
Unataka wewe kwa nne?
Mimi na huyu ananitosha, huyu wa pili ndio ananitosha kwa Mwenyezi Mungu, ndio kanipangia, kaniandikia ndio huyo kufa na kuzikana ni Bi Nuru.
Okay, sasa Bi Nuru unamwambia nini sasa hivi?
Namshukuru na yeye amlinde kwa Mwenyezi Mungu na awalinde wazazi wake, kila kitu awasaidie na mimi niwasaidie. Napenda sana kuambia na wenzangu wajishughulishe, yani wasikae hivi hivi kutokana nini sasa hivi vijio vimekufa sana kutokana na wengine wanavuta bangi, wanagia madawa kulevya, shanaelewa eh. Sasa hizo tabia ni mbaya sana. Kwa hiyo natakiwa wanaume ajitume kama mimi ninavyojituma mie. Hata kama una msingi mdogo ujitume, kama unauza ubuyu nini, ndio kama hivyo yani.